Angalia somo linasema kuvunja laana ya kupungukiwa. Kuvunja laana ya kupungukiwa. Mtu upendwaye sana na Yesu Kristo aliyekufia msalabani, kitu ambacho hupaswi kukataa ni kuhusiana habari ya laana na baraka. Ndugu zangu, laana zipo na baraka zipo. Kuna watu leo hii wanakataa kabisa kwamba hakuna laana. Tena wale ambao jamii ya waaminio wanakataa kabisa kwamba laana haipo, hakuna kitu kama laana. Laana ipo na baraka zipo. Naposema laana zipo, unaweza ukakataa neno tulilotajwa laana, lakini huwezi kataa matokeo ya laana. Watu wanakubali kwamba baraka zipo, lakini cha ajabu wanakataa kwamba laana haipo. Vitu vyote vimeumbwa mara mbili mbili. Kama kuna mnyama jike na dume lipo. Kama kuna mwanadamu mwanaume na mwanamke yupo. Kama kuna pesa original na fake ipo. Na kama kuna uzima kuna mauti. Na kama kuna laana kuna baraka. Vyote vimeumbwa viwili viwili. Mtu kikimkosa kimojawapo, kimojawapo kitampata. Amen. Viwili viwili vimeumbwa, vitu viwili viwili vimewekwa kabisa. Kwa katika kitu ambacho unapaswa usikatae ni kuhusiana kwamba hakuna laana. Laana zipo kabisa, laana zipo. Ni kweli Yesu alikuja akashughulikia. Biblia imetaja kabisa kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 nadhani mstari wa 13. Biblia inaongelea kabisa wazi kwamba Yesu alikuja akashughulika na laana ya Torati. Laana ya Torati. Lakini kuna laana zipo. Kuna laana zingine zipo, zinatembea na watu, zinaishi na watu, zimewashika watu. Laana ni nini sasa? Laana ni nguvu ya kinyume, na kinyume chake ni baraka. Mtu anataka aende mbele, lakini laana inamvuta nyuma. Mtu anataka kuinuka juu, lakini ile laana inamkandamiza chini. Mtu anataka aongezeke, lakini laana inampunguza. Naona laana kazi yake ni nini? Laana humlazimisha mtu ashuke chini, wakati baraka humlazimisha mtu apande juu. Laana inamlazimisha mtu ashuke chini, wakati baraka inamlazimisha mtu apande juu. Ukimwangalia unakuta kabisa kwamba hana vigezo vya kibinadamu vya kusema huyu kwa nini anaenda juu, lakini anaenda tu juu, anaenda tu juu. Na laana humlazimisha mtu, huyo mtu hataki kushuka chini, lakini laana inamshusha chini, inamlazimisha tu ashuke chini. Laana humlazimisha mtu anyauke, wakati baraka humlazimisha mtu astawi. Astawi. Unaona hapo kinyume chake sasa. Kwa laana inamlazimisha mtu anyauke. Unaliona ili ua hili. Hili ni ua kabisa, sio yale ya dukani. Ni ua kabisa, ni mtu umetoa maua haya. Baada ya muda likikaa hapa litanyauka. Sio limependa, kuna nguvu ipo tu, haionekani kwa macho, lakini na ilikausha. Si nadhani mmenielewa zaidi hapo sasa. Hili linatamani, unaona linalofurahia, linatamani libaki hivi lilivyo, lakini kuna nguvu isiyo ya kawaida ipo hapa. Kadri litakavyoendelea kukaa hapa litaendelea kunyauka, kukauka. Kwa laana humlazimisha mtu akauke. Laana kabisa yani inamlazimisha mtu arudi nyuma. Anatamani kwenda mbele, na mwanadamu yoyote yule aliyeumbwa na Mungu anatamani aende mbele. Hakuna mtu anayetamani ashuke chini. Kila mtu anatamani aende juu. Hakuna mtu anayetamani anyauke. Kila mtu anatamani astawi. Si ni kweli jamani? Ni kweli. Laana inamlazimisha mtu aumwe, na wakati kila mtu anatamani awe na afya tu yake njema, afya tu njema. Laana inamnyang'anya mtu vitu alivyonavyo, wakati baraka inampa mtu vitu. Unaona hapa sasa kazi hiyo. Ndio maana nimekwambia hupaswi kuingia kwa miongoni mwa wale wanaosema hakuna laana. Kinachoongea sio tu maneno tunayoyataja, kinachoongea ni yale matokeo.
Matokeo yale ndiyo yanayoongea. Kama unastawi ubarikiwe kwa sababu una baraka. Lakini kama mtu ananyauka kabisa, ajue kabisa kwamba ni lazima ajipange kushughulikia. Wanasema sasa Yesu alifanya kazi gani? Okay, sawa. Nikupe mfano wazi kabisa. Unaweza ukawa unafanya kazi kwenye shirika la ya maji, idara ya maji. Tena ukawa kabisa mtu fulani. Lakini usipofuata utaratibu wa maji kuletewa nyumbani kwako, maji hayatakuja hata kama unafanya kazi kule. Si ni kweli? Na una kitambulisho kabisa cha kule. Unaweza ukawa unafanya kazi kabisa TANESCO huko kwenye umeme na una cheo kikubwa kabisa, lakini haikufanyi umeme wake wapi? Nyumbani kwako. Lazima tu ufuate utaratibu kufanya umeme uunganishiwe kule. Kwa kuna mambo mengine uko free. Kwa mfano swala kwenda mbinguni, ukishaokoka automatically yani unaenda, ili mradi tunaishi kwa vigezo vile ambavyo Yesu amevitoa. Lakini baada ya kuwa umeokoka, kuna mambo mengine lazima ufuatilie historia. Kwa hiyo ziko laana zinazotokana na familia na ukoo. Ziko laana zinazomfuata mtu kama mtu. Kuna mambo katika maisha yake alijichanganya. Kuna laana inaruhusiwa kumfuata yule mtu. Kwa ndio maana unapookoka siku zote kwenye maisha kuna mambo lazima yaangalie. Wanasema kwa jicho sijui la tatu sijui la nne. Unaangalia sio kwa macho tu haya, unaanza kuangalia hiki sio sawa, hiki sio sawa, nimeokoka, hiki kinatoka wapi hiki? Kwa maisha yako yote kudili na hicho kitu hicho. Lakini tu ukijiunga kwenye jopo la watu ambao wanasema hakuna laana, na wakati unazidi kabisa kurudi nyuma, unazidi kunyauka, utakuwa umejiunga kwenye kikundi ambacho hakikufai. Sema amen. Sema amina. Ndio maana hata hapa wote tulioko hapa naona niangalia mtandaoni, jamii unayoishi nayo kabisa unaweza kugundua maisha tunaoishi tunatofautiana. Kwa laana ipo. Mwambie jirani yako laana ipo. Kwa kazi ya laana ndio hivyo. Laana inavuta matatizo, wakati baraka inavuta mema. Laana inavuta matatizo, lakini baraka inavuta mema. Unashangaa tu kuna watu wengine hata hawajui kuomba, hawezi kuomba hata masaa mengi, lakini kwa sababu tayari yuko kwenye mtandao wa baraka, vitu vinavutwa vinakuja. Vinakuja tu. Shangaa tu vitu vinavutwa vinakuja. Kwa ndio maana katika kitu ambacho nawaambia watu kila siku, haihitaji kulia, kusononeka, hakitabadilishi chochote. Unapaswa ujue kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuko hapa tunashughulika na mambo hayo. Sasa kwa hiyo laana ipo. Kwa ziko laana mbalimbali. Moja ya laana zingine ambazo hupaswi kuipuuza ni laana inayoitwa laana ya kupungukiwa. Laana ya kufanyaje? Laana ya kupungukiwa. Laana ya kupungukiwa. Acha nikupe nikuonyeshe vitu kadha wa kadha hapo, utashangaa sana. Hebu soma maandiko haya. Angalia kitabu kile cha Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na tunasoma na ule wa 6. Na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 9. Hebu soma hapo uone hapo. Utashangaa sana hapo. Zaburi.
Zaburi 23 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye nani?
Mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu.
Sitafanyaje?
Sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu. Mstari wa 6.
Hakika wema na fadhili zitanifuata.
Wema na nini? Na fadhili zitafanyaje?
Na fadhili zitanifuata.
Zitanifuata. Huyu anaongea, huyu mwenzetu huyu anaongea hakika wema na fadhili zitafanyaje? Zitanifuata.
Zitanifuata.
Lakini mstari wa kwanza anasema Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
Mchungaji wangu na kitu.
Kumbukumbu la Torati 8:9 yenyewe inasemaje hapa?
Nchi utakayokula mikate humo pasipo shida, hutapungukiwa na kitu.
Mstari wa 9 soma tena, rudia.
Nchi utakayokula mikate humo,
Nchi utakayokula nini?
mikate humo pasipo shida,
Mikate humo.
Pasipo nini? Shida.
Shida.
Kumbe kuna nchi unaweza ukaingia unakula mikate humo pasipo shida. Usipokee na wewe upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nchi leo inaweza kama dai. Hii dai. Leo naishi tu nakula mikate pasipo shida. Yaani pasipo jasho, pasipo kuhangaika. Endelea. Ha?
Nchi utakayokula mikate humo pasipo shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake.
Hautapungukiwa na kitu ndani yake.
Nchi ambayo mawe yake ni chuma.
Shia tu hapa hapo hata hapo. Neno hilo tu moja. Hutapungukiwa na kitu wapi? Ndani yake. Baraka, unaona ahadi ya Mungu, ukiingia kwenye ndoa usipungukiwe na chochote. Ukisafiri ukaja mji kama wa Dar usipungukiwe na chochote. Yaani tangu umezaliwa lazima ujikague, ni mtu wa kupungukiwa au ni mtu wa utere. Tangu umeingia kwenye wokovu, je, unapungukiwa? Kwa sababu wokovu ni kama nchi, ni kama mji. Mungu amekupa, umeingia sasa. Si ni sawa jamani? Yesu umeingia. Anasema hutapungukiwa. Hutapungukiwa na kitu humo ndani yake. Biblia inaongea wazi kama mtu huyu hawezi pungukiwa na kitu. Hii maana yake kama Biblia inataja Bwana ndiye mchungaji wetu, hatuwezi, Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Je, tukijikagua kwenye maisha ni kweli hatupungukiwi kupungukiwa na chochote? Unakuta leo watu wengine hana maarifa yoyote, hata maarifa hana. Haya, nimetaja maarifa. Maarifa tu yenyewe ya kumsaidia katika maisha hana. Biblia hana. Hana hata Biblia. Hana hata mahali pa kuishi. Mwingine hata simu tu hana, yani dunia imefunguka, watu wana simu za kuwasiliana, hana hata simu. Mwingine hana hata pa kulala. Mwingine hana hata mahali pa kuishi. Mwingine hana hata nguo. Yaani unakuta kuna watu wamepungukiwa vitu vingi kweli yani. Hana kazi. Huko kote ni kupungukiwa. Kama una kazi maana yake umepungukiwa. Kwenye mji unaoishi umepungukiwa. Hana amani, hana furaha. Yaani kuna watu sasa wao wamepitiliza, at least hata kidogo. Huyu anasema hatapungukiwa na chochote. Lakini kuna wengine kabisa wamepungukiwa na chochote. Watu kama hawa ndugu zangu wapo. Biblia inasema sitapungukiwa na chochote. Kinyume cha kutokupungukiwa ni kuwa na utere. Utere, utosherevu. Amen. Utosherevu. Utosherevu. Kama una amani, huna furaha. Anasema sitapungukiwa na chochote. Afya. Takiwa udai. Ndio maana tuko hapa kila mmoja unajikagua. Mimi hapa najikagua kwa namna yangu na wewe unajikagua kwa namna yako. Wakati wa kushughulikia lazima ujue umepungukiwa na kipi, kwa sababu Biblia inatuambia Bwana kama ndiye mchungaji wetu hatupaswi kupungukiwa na nini? Na chochote. Ukigeuka kule nyuma kule, ukitoka hapa kanisani leo, tupa tu macho, utakutana na watu wana magari yanapishana tu. Lakini kuna watu wengine mpaka yani ni shida, utawahurumia. Kuna watu wanapungukiwa na vyote. Ni mtu anaishi lakini amepungukiwa na vyote, vyote. Kutana andiko moja linishangaza sana, Paulo mtume, hebu tulisome wote pamoja. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 5. Utashangaa sana Paulo mtume hapa anaongea, anatoa ushuhuda wake. Hii Zaburi tumesoma ni mtu anaongea. Sasa ndio maana nimekuambia usiwe kwenye jopo la watu wanaosema hakuna laana. Issues upasi kutembea unahuzunika kama sasa unaanza kujitenga tenga na kujiona kama vile ufai. Hiyo kitu hicho ni kitu kingine. Lakini lazima ushughulikie.
Soma hapo Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 5. Soma hapo mara moja hapo.
Biblia inasema, maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu.
Maana nadhani ya kuwa mimi nani? Ni kama ana kiburi eti, ni kama anaongea ni kama kiburi Paulo, lakini anaongea hali halisi. Anataja mimi nani? Paulo. Fike mahali mtu tuwe kama hao wenzetu. Unasimama mpaka, je, hivi kweli unaweza kupata ujasiri wa kuongea mbele za watu, mimi fulani sikupungukiwa nini?
Na kitu.
Ha? Soma hapo vizuri hapo.
Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walichonacho mitume walio wakuu.
Walichonacho mitume walio nini? Walio wakuu.
Wakuu.
Yaani Paulo mtume huyu anasema anapojiangalia anagundua kabisa hakuna alichopungukiwa ambacho mitume wanavyo. Ijapokuwa alikuja kuwa mtume, Yesu ameshaondoka, lakini akaanza kujikagua, akagundua hakuna alichokuwa amepungukiwa. Kama ni karama ya uponyaji, kama ni karama sije ya nini, kama ni karama, yani alijikagua jamaa akagundua hakuna alichokuwa amepungukiwa walivyonavyo watu gani? Mitume. Asifike mahali tujikague. Je, mimi, yani unafika mahali unasema, unapojikagua ujigundue kwamba mimi sijapungukiwa vitu vyote walivyonavyo Wakristo wenzangu, wapendwa wenzangu, wanajitemai wenzangu, wanafamilia wenzangu kwenye ukoo tuliozaliwa. Lakini kama wewe kuna vitu umepungua, ili somo linatuhusu. Hivi leo kweli, haya, ukiwa kwenye kundi la wafanyakazi wenzako, una ujasiri wa kusema mimi ujigundue kabisa hujapungukiwa? Kama wafanyakazi wenzako wanashuka na magari hapo hatari, wanakuja hapo, ndoa zao zina furaha, watoto wao wanasoma Ulaya. Je, wa kwako ukijiangalia hujapungukiwa? Unaingia hapa wote mnafanya kampuni moja, shirika moja, ofisi moja. Kweli unaingia wewe viatu vimetoboka toboka. Hujapungukiwa? Tuache kiburi. Sasa mtu mwenye kiburi huwa anajigamba tu, oh mimi. Hapana. Kitaka maisha yabadilike kila siku, kuwa mtu, nasemaga kuwa mtu wa kujitathmini mwenyewe. Usiwape watu wa kutathmini maisha yako. Jitathmini mwenyewe. Paulo alijitathmini akagundua hakuna alichopungukiwa walivyo navyo mitume wakuu. Pokea na wewe upako kama wa Paulo. Pokea baraka kama ya Paulo. Yes. Umeokoka miaka mingapi? Umefanya kazi miaka mingapi? Ukipimwa na wafanyakazi wenzako wote mnaofanya kazi ofisi moja, Ukichukuliwa wafanyakazi wote, wafanyabiashara wenzako kwenye hilo soko, hebu jiangalie unapowatembelea, ugundui kwamba kuna vitu wamepungukiwa. Lakini kama tutafika mahali tukawa kama hao wenzetu, anajikagua. Na hii ni ahadi ya Mungu. Ndio maana anaongea kwa ujasiri kabisa, sikupungukiwa na chochote. Pokea upako wa kuvuta vitu vizuri. Pokea upako wa kuzidishwa. Pokea upako wa utere. Pokea neema ya utere. Yes. Nakwambia huwezi kuwa na mzigo wa kuomba usiku na mchana kama ni mtu ambaye hujikagui, hujichunguzi. Huwezi kuwa na mzigo. Yaani ukimwona tu mtu anaishi tu kawaida, hastuki, ni mtu ambaye ana tabia kujikagua, kujichunguza na hana mzigo ndani ya moyo wake. Sema amen. Ukiwa kama Paulo au kama Daudi, Zaburi ile Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Andiko hili watu wanalikiri tu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Lakini mfuatilie, kapungukiwa na vingi kweli. Kwa nini? Kwa sababu hana nguvu ya baraka. Ameshikwa na laana. Nguvu inaitwa laana ya kupungukiwa. Bwana kweli ni mchungaji wake, lakini nadhani anamchunga tu ili ampeleke wapi? Yerusalemu mpya. Yaani wengi tunachungwa. Ni kweli, sikwambii kabisa Bwana sio mchungaji wetu, lakini anatuchunga wapi?
Kutupeleka wapi? Kutupeleka Yerusalemu mpya inayoandaliwa na Yesu mwenyewe sasa hivi. Ndio wengi tulivyo. Huyu ndiye maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa chochote. Katika majani mabichi hunilaza, katika maji ya utulivu huniongoza. Hivi sasa sisi kama sisi, hivi unaweza ukasema mbele za watu wote? Kama hujitathmini, huwezi funga, huwezi shughulikia. Utakuwa unalala unaamka, unalala unaamka, unaona tu maisha ni kawaida na unajidanganya kwamba mambo yatakuja yatokee tu yabadilike yenyewe. Usichokijua ni hiki, mambo hayajibadilishi yenyewe, mambo yanabadilishwa. Kwa lazima uangalie kwamba hivi mimi naweza nikasema nikaongea kama Daudi anayesema hakupungukiwa na chochote. Hivi mimi naweza nikasema nikaongea kama Paulo mtume kwamba kweli sijapungukiwa na chochote. Na kwambia utagundua vingi tumepungukiwa. Kwanza unapoongea tu hata una gari huna furaha. Unapoongea tu kimoja unaweza kingine kwambia hiki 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 mbona huna hiki. Sema amen. Ahadi ya Mungu ni wanadamu, hasa waliookoka, hasa walioumbwa kwa mfano wake, wanapaswa wasipungukiwe na chochote. Sema navunja laana ya kupungukiwa. Sema kila laana ya kupungukiwa leo kwa damu ya Yesu naivunja itoke kwenye maisha yangu. Sema kila muunganiko wa laana ya kupungukiwa vunjika kwa damu ya Yesu. Laana. Kijana, mama, baba, kijana, mzee ulioko hapa, naona niangalia. Hili somo sio la dini tu fulani hivi, hapana. Kama wenzetu wanasema hawakuwahi kupungukiwa, so kwa nini sisi tupungukiwe? Kwa nini tupungukiwe? Kama tunapungukiwa, maana yake kuna nguvu inatulazimisha, kuna laana inatulazimisha kuishi maisha ya kupungukiwa. Tena nyakati hizi ndio watu wengi sana wapungukiwa na vingi. Watu wanajitundika, watu wanajinyonge sivyo kawaida. Mheshimiwa mmoja amesema sasa hivi tutaanza kufuatilia. Tukimpata tu mtu anayetaka kujinyonga tutamwahi mapema sana. Sasa nikawa nawaza sasa watu wanajinyongaga moyoni huko, wani unafikiri anatangaza? Anakwambia tu hebu nenda kaninunulie soda hapo. Unakuja kurudi tayari kashajining'iniza mahali. Sasa utamshtaki wapi sasa? Sema amen. Sema laana ya kupungukiwa na ivuja kwa damu ya Yesu. Ndio. Laana ya kupungukiwa. Kuna vijana leo, tuko vijana kama mimi na wewe hapa na wengine kabisa, tangu ukiwa mtoto mdogo ulikuwa unataka kusoma, lakini kilichokufanya usisome kupungukiwa na ada. Ada. Hamu ya kusoma unayo, lakini ada. Kupungukiwa. Wewe umepungukiwa na nini? Jiulize. Siku ukijigundua kwamba kuna vitu umepungukiwa, sidhani kama utalala. Sidhani kama utalala hicho kitanda. Hicho kitanda utakipa likizo mpaka vitu vibadilike. Lakini kama mtu hajagundua, hamna kitu. Kila siku tu anaamka analala, akikutana washikaji wenzake anaanza kutiana moyo. Anasema mambo yatabadilika tu. Kuna watu wameongea mpaka wameenda kaburini wakiwa na miaka 70 na hakuna kilichobadilika. Lakini watu walioamua, waliamua kadhamiria, vitu vilibadilika. Sema napokea upako wa kuvunja laana ya kupungukiwa. Sema amen. Ziko dalili, nikupe tu mbili tu. Dalili za mtu aliye na laana ya kupungukiwa ni vitu au mali alizonazo. Mtu zinaisha. Kuna wengine tu mali anazo lakini zinaisha. Kuna vitu tu vinaisha, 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 vinaisha tu. Vinaisha tu. Mpa hata kama ni vyangapi, utampa kila kitu, utampelekea hiki, utampelekea hiki. Baada ya muda mfupi tu mfuate utakuta vyote vimeisha. Vyote havipo. Kila kitu, kama ni afya, kama ni amani, kama ni nini, kila kitu utamkuta hana. Hiyo ni dalili. Dalili nyingine ni mtu Ni mtu aliye na uhitaji usioisha kwenye maeneo tu za vitu vya kawaida, uhitaji usioisha. Asikia tu jamani, mimi niombeeni, yani kabisa yani sina amani. Na wakati jana kwa anasema amani imejaa. Sina amani kabisa yani sijui najisikiaje tu. Ni mtu ambaye ni mhitaji wa kila wakati. Yaani uhitaji usioisha. Kuna watu kwenye maisha yao wanatawaliwa na hii laana hii. Hata umsaidie vipi, hata kuja kuchomoka mpaka amue. Nadhani hii ni laana kabisa. Hata kama asaidiwe vipi, yeye ameshikwa uhitaji. Neno kazi yake ni kutufungua, ni kutupa mwanga kwamba hapa hiki hakiko vizuri. Sema asante Yesu. Kupungukiwa. Tumeona wenzetu wanasema walivyokuwa. Nikupe milango. Milango ya laana ya kupungukiwa. Iko milango. Iko milango ya laana ya kupungukiwa. Mlango mwingine mmojawapo, wa kwanza kabisa ni dhambi isiyotubiwa. Dhambi ni nini? Dhambi ni vile vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Ni vile vitu ambavyo mtu anavifanya na moyo wake unasikia hukumu. Ni vile vitu ambavyo mtu anavifanya kabisa na hakutakiwa kuvifanya. Inaitwa dhambi. Dhambi ni kufanya kinyume. Angalia Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Biblia imeongea kabisa. Dhambi ina uwezo wa kumfanya mwanadamu apungukiwe na utukufu. Utukufu. Wakati tunazaliwa, kimoja wapo ambacho mwanadamu anazaliwa nacho ni utukufu. Mtoto mchanga kila mtu anatamani awe naye. Tena akiwa na sura sasa, na sura ameumbiwa nzuri, watu wanakuta kwenye gari huwezi hangaika mama mwenye mtoto mwenye utukufu fulani. Kila mtu anatamani ambebe mtoto. Kila anapoanza mtu kujihusisha na dhambi, ule utukufu aliyoumbiwa unaanza kuondoka. Unaanza kuondoka. Anasema maana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa nani? Na utukufu. Mwanadamu, angalia hata watoto jinsi ambavyo wanakuwa wanaongea vitu mpaka mzazi anacheka tu. Yaani anaongea kitu kimoja tu mtoto unafurahi kweli. Kwa sababu watoto wanakuta wana vitu vingi sana wamebebeshwa. Ukimwona tu mtoto unatamani umbebe tu, mbebe. Lakini atakapoanza kujihusisha na dhambi, amefungua mlango kuanza kupungukiwa na vitu. Vitu vinaanza kuondoka, kutoweka, kutoweka. Asipokuwa makini kukimbilia kwa Yesu na kujipanda kabisa kwa Yesu, kuna hatari kupungukiwa na kila kitu. Dhambi ni namba moja. Umeona hapo Waefeso? Ati Warumi sura ya 3 mstari wa ngapi? 23. Tunafahamu maandiko. Anasema maana wote tumetenda nini?
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na kupungukiwa na utukufu. Kama una utukufu, utukufu ni ule uwepo wa Mungu. Utukufu ni ile heshima uliyoumbiwa. Utukufu ni kile kitu kizuri, kibali. Anasema maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Utukufu ni kile kitu kizuri kinawavutia watu. Kwa hiyo dhambi inafungua mlango wa vitu alivyonavyo mtu vianze kuondoka, vipawa na kila kitu. Naona ukiangalia wengi tulikuwa tuko hivi wakati tunazaliwa, wakati tulikuwa watoto wadogo, hatujaanza kujihusisha na dhambi. Tulikuwa na ile tu dhambi ya Adam, dhambi ya asili, dhambi tulioirithi kutoka kwa hao waliotutangulia. Tulikuwa tuna hiyo, lakini tulikuwa na kitu pia. Lakini tulipoanza kujihusisha dhambi, tukafungua mlango wa vitu, laana hii ya kupungukiwa ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni mlango kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine, namba 2 ni mtu kukosa umakini. Mlango wa laana ya kupungukiwa ni mtu kukosa umakini. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Hebu tusomee hapo.
Waebrania 12 mstari ule wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka Na kuwasumbua wengine wakatiwa unajisi kwa hilo.
Biblia inatuambia tukijiangalia nini? Tukijiangalia sana. Neno kujiangalia sana tunaweza kusema ni ule kuwa umakini. Umakini wako. Ule umakini ulionao. Kuna ni kinga ya kuzuia laana ya kupungukiwa isimuingie mtu. Umakini ule. Maana yake ni nini sasa? Mtu anapokosa ule umakini anaifungulia laana ya kupungukiwa. Anasema maana tukiangalia sana mtu asipungukiwe na nini? Na neema. Neema, mtu asipungukiwe na neema. Maana yake yule mtu kukosa umakini, umakini wa vitu alivyonavyo, umakini wa kuvilinda vile vitu alivyonavyo, kuna hatari hii laana ya kupungukiwa kuanza kufanya kazi. Kuna watu leo hawana umakini kuhusu mali, kuhusu vitu walivyonavyo, hawako makini. Yaani ni mtu ambaye hayuko makini kujua kwamba hii afya nilionayo inasababishwa kuwepo, inalindwa, inatunzwa, inajaliwa. Kwa mtu hayuko makini. Na hili ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Watu wengi wanaishi bila umakini, hawana umakini wote. Kwa ule kukosa umakini, mtu anafungulia laana ya kupungukiwa. Hana umakini wa kwamba hizi pesa nilizonazo nikikosa umakini zikaisha, akaanza tu kuzitumia tu kiolela holela tu kiovyo ovyo bila mpangilio, zinaisha. Kwa sababu gani? Laana imeruhusiwa, imeingia kwa sababu alikosa umakini. Watu wengi sana wanaoteswa ni laana ya kupungukiwa ni watu wasiokuwa na umakini. Hana kazi leo kwa sababu alikosa umakini wakati akiwa na kazi. Muda wa kazi wa kuingia kazini anauvuruga, anaanza kuingia na wako wake. Muda wa kutoka kazini umetangazwa, lakini hayuko makini. Muda wa jinsi hana umakini hata kuongea na wateja wake. Hii laana inapata nguvu kwa sababu watu hawana umakini kwenye mambo mengi. Hana umakini. Vitu amevipata hivyo alivyonavyo ambavyo vinamuonyesha sasa kama Paulo mtume alivyosema au Daudi amevipata kwa shida, lakini hayuko makini katika kuviangalia, katika kuvisimamia. Neema aliyoipata ametabika kwa kufunga miaka kadhaa, lakini ameipata, hayuko makini katika kuitunza, kuilinda. Kwa hiyo maana huwezi sema tu maana nimepoteza kazi. Kazi imepoteaje? Oh, maana hela zimeisha. Hela zimeishaje? Ukifuatilia, mtu alifungua mlango wa kukosa umakini, laana ya kupungukiwa kaingia. Kwa unashangaa kinaanza kuondoka kimoja baada ya kingine. Kwa kukosa tu umakini, kinaanza kutoka kimoja baada ya kingine. Umakini ule. Alikuwa anafunga na kuomba, lakini sasa hivi hazingatii tena. Alikuwa ni mtu anakuja anaenda kanisani, hazingatii tena. Umakini katika eneo hilo umemkosa. Utashangaa vitu vitakavyoanza kuondoka. Wanadamu watu tunaishia tunaanza kulia. Maombi yangu ni haya, Mungu akurehemu, akupe tena utere.
Amen.
Sema amen. Umakini. Sema umakini. Na umakini ni nguvu. Kuna nguvu katika umakini. Huwezi ukawa makini kama una nguvu hiyo. Watu wamepoteza maisha kwa kukosa umakini. Watu wamepoteza mali kwa sababu kukosa umakini. Watu wamepoteza watu wa maana kwenye maisha yao kwa sababu kukosa umakini. Umakini nguvu. Ni nguvu inakufanya uendelee kuwa na utere, inakufanya usipungukiwe, inakufanya adui laana ya kupungukiwa isiingie. Hiyo mtu anaweza akafa au afya ikaharibika, amekosa umakini, anakula kila kitu kisicholiwa, kakosa umakini. Kwa nini anakula kila kitu? Kwa nini anakunywa kila kitu? Kakosa umakini. Hana umakini katika akili yake, hana umakini katika moyo wake. Matokeo yako utashangaa afya itatoweka. Anabaki anasema, jamani, nisaidie, nisaidie. Nini kilichotokea? Laana ya kupungukiwa afya, laana ya kupungukiwa amani kaisababisha yeye mwenyewe alifungua mlango. Sema Yesu naomba unirehemu. Sema tena Yesu naomba unirehemu. Katika hii eneo nirehemu. Sema amen. Laana ya kupungukiwa milango yake inafunguka niyo.
Iliwahi kutokea ni miaka miwili sije imepita. Ni Kenya, mkoa mmoja hivi. Umakini na kumfundisha hii nguvu ya umakini katika hilo somo hilo. Dada mmoja, mama mmoja alikuwa anatoka huku Kenya, anavuka kwenda, lazima ili aende kule alikuwa anaenda lazima avuke kwenye boti. Yule mama imefika pale, imefika wakati sasa magari kuanza kuingia kwenye boti ile. Hey, yule mama kukosa tu makini ilisababisha kupoteza vitu vingi sana mpaka na uhai. Amen. Yule mama akashangaa, akakanyaga umakini, alikosa umakini. Unaweza ukakosa tu umakini mara kwa dakika moja tu kasababisha hasara ya kupoteza vitu vingi sana. Kukanyaga hivi, mama akajisahau, akakanyaga, akaweka ile gia ya nini, ya reverse. Baada ya gari liende mbele likarudi nyuma, na alikanyaga na moto, anajua kabisa, ana uhakika kakosa umakini, anajua kabisa kaweka gia yenyewe ya kwenda mbele, kumbe kaweka ya nyuma, ikarudi. Na kwa sababu ile boti ni kama ilikuwa imeanza kunani, ilidumbukia, ikazama. Vyote alivyokuwa navyo kwenye gari vikatoweka, kila kitu na gari na kila kitu ikaishia pale. Unaweza ukafanya kosa tu la kukosa umakini ukasababisha vitu vingi sana kuondoka kwenye maisha yako. Hata unapozungumza na mtu unataka uingie mkataba au jambo lolote, ukikosa umakini tu unaweza ukapoteza kitu ambacho hutakiwi kupoteza. Umakini. Watu hawana umakini. Watu wanaishi tu hawana umakini wote. Kwa hiyo laana inaingilia hapo, laana inapitia kwa mlango huo. Unaweza ukashangaa mtu anapoteza kazi ya mamilioni ya fedha kwa sababu tu amekosa umakini namna kuishi pale kazini. Pale kazini wameamliwa waweje, yeye anaanza kukosa umakini. Umakini. Unashangaa siku anakuja anapewa kazi, barua ya kuachishwa kazi, wengi tunaliaga. Lakini kosa wala ilikuwa sio wachawi, ni kukosa umakini kwa huyo mtu. Sema Mungu, niepushe na hiki kitu hiki kwa jina la Yesu. Kukosa umakini. Anasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe na nini? Na neema. Kukosa umakini kwamba kufunga na kuomba au kulala bila kuomba, huko ni dalili ya kukosa mtu umakini. Ile roho, ile laana ikishaingia kwa kukosa kwake tu mtu umakini, ile laana ikishaingia inaanza kutapanya, kuondoa kimoja baada ya kingine. Sema Yesu, nisaidie umakini wangu uwe imara katika jina la nani? La Yesu. Sema Yesu, napokea nguvu ya umakini. Sema Yesu, napokea nguvu ya nini? Ya umakini. Mwisho, kurudi nyuma kwa mtu. Hii laana hii inapata nguvu, inapata mlango. Mlango mmoja mwingine unaofanya laana iingie kwa mtu ni mtu kurudi nyuma. Kurudi nyuma kivipi? Watu wengi wanarudi nyuma. Acha neno lenyewe liongee. Kitabu kile cha Yoshua. Yoshua sura 23. Yoshua sura 23 mstari wa 12 mpaka 14. Tumalizie hapo. Sema Yesu. Sema Yesu, nipe nguvu ya kuvunja laana hii. Yoshua 10 na ngapi? 20 na ngapi? 23, 12 mpaka 14. Soma hapo. Somea hapo mwenye mic mara moja. Leo tunaishia hapo. Kwa neema ya Mungu tutaendelea tena. Oh Yesu Kristo.
Yoshua 23 mstari wa 12 hadi 15, Biblia inasema, lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote.
Lakini mkirudi nyuma kwa njia yeyote. 20 ngapi hiyo? 10 na ngapi hiyo?
12.
12 mpaka 14.
Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao nao kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena mataifa hayo mbele ya macho yenu.
Anasema hatafukuza, anaongelea laana, hata ifukuze hiyo laana inayokuja kuwafanya watu wapungukiwe. Hawezi kuifukuza hiyo laana.
Bali watakuwa mtego kwenu na tanzi Na mjeledi mbavuni mwenu, na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi.
Kila mtu amepewa nchi njema, nchi nzuri yenye kila kitu. Wakati Adam amemaliza kuumbwa na Mungu, tayari Mungu alikuwa ashaandaa kila kitu cha Adam. Wakati Mungu anawapeleka wana wa Israeli wapi? Israeli, kila kitu kilikuweko, asali, maziwa, kila kitu, na watumwa wa kuwasaidia kazi walikuwepo pale. Mungu hawezi kutupeleka mahali penye ukame. Siku zote Mungu hutupeleka mahali sahihi. Naona anavyosema hapo Mungu. Endelea.
Mstari wa 14. Angalieni mimi leo ninakwenda njia ile aiendayo watu wote.
Hapo na penyewe hapo tunapewa nini? Tunaambiwa tuwe makini tena na hapo. Angalieni, maana yake kuwa makini. Yaani maneno haya kupewa umakini, umakini tu. Umakini tu. Angalieni mimi leo
Leo ninakwenda njia ile
ninakwenda njia ile, maana yake anakufa.
waiendeayo watu wa ulimwengu.
Kama mzazi anapoondoka na waadha watoto wake, amekaribia kuondoka duniani, ambia watoto wangu, angalieni hizi mali hizi ili ziendelee. Angalieni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Watu wanaowapenda watu wao lazima wanawaambiaga muwe makini katika hiki. Anasema angalieni nini?
Angalieni mimi leo ninakwenda njia ile waendeayo watu wote wa ulimwengu, na nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikuwapungukia ninyi hata neno moja,
Halikuwapungukia ninyi hata neno moja.
ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu yote yalitimilia kwenu, hapana neno lolote mlilopungukiwa.
Hakuna kitu chochote mlichopungukiwa. Anawaambia yani, kama mtarudi tu nyuma kwa kulivunja agano, mkarudi nyuma mkaanza kufanya 1 2 3, hii laana ya kupungukiwa itaingia. Anawaambia angalieni, siku zote nilikuwa na nyinyi, hakuna chochote kilichowapungukia, hamkukoswa na chochote. Lakini kama mtarudi nyuma na kuanza kuoa wanawake wa hivi na hivi na hivi na wanaume, mkaanza kujichanganya, mkarudi nyuma, ukaacha agano, ukalivunja agano, moja kwa moja laana ya kupungukiwa itaingia. Shetani mjanja. Kabla mtu hajaanza kupungukiwa, laana haijaanza kupungukiwa nani, anamfanya kwanza arudi mtu nyuma, anarudi nyuma, hajihusishi, anarudi nyuma kwa kukiacha kabisa kile kilikuwa chanzo chake cha kufanyaje, cha utere wake, anarudi nyuma, anaacha. Tuko na watu wengi wa namna hiyo. Tuko pamoja paka hapo. Tuko pamoja paka hapo. Mwanafunzi mmoja wa mchungaji wetu hapa alikuwa anamfundisha kila siku. Juzi akarudi nyuma, yameanza kuibuka mambo. Mpaka anamwambia mchungaji, tufanye mpango tumrejeshe. Ile ibuka hili inatokea hili inatokea hili. Nini? Yameibuka yeye kwa sababu tayari kashavunja agano yeye na Mungu wake. Kashavunja agano. Hana habari tena na mambo ya Mungu. Hana tena habari na Mungu. Yuko tu anaishi mwenyewe tu hivyo hivyo. Laana inaingia pale mtu anaporudi nyuma kwa kuvunja agano lake na Mungu. Kuvunja agano lake na Mungu. Laana ipo. Ahadi ya Mungu tusipungukiwe na chochote. Anawaambia angalieni, hamkupungukiwa na neno, hamkupungukiwa na kitu. Fike maana sisi tumsii Mungu. Haleluya. Kila mtu na familia yake.
Kila mtu na jamii yake, tusipungukiwe na nini? Na kitu. Ukijua kwamba watu, yani ukitaka ujue watu kwamba vipi, pungukiwa tu na kitu. Kila mtu ataanza kukaa mbali na wewe. Kila mtu, wanadamu wengi wanatufuata kwa sababu tuna kila kitu. Unapokuwa na kila kitu, kila mtu atakufuata, kila mtu atataka awe rafiki yako. Lakini ukipungukiwa, yani wote watakaa mbali hivi. Hata ukikutana nao njiani ukisema na tayari wao sasa wameshakuwa na utere tena. Hata ukitaka kuwapa mkono unasema wewe vipi nani? Tulikuwa na wewe mahali fulani. Huwa tunasahaulika hata kusahaulika. Ndio maana kwenye maisha usikubali laana ya kupungukiwa ikuingie. Ukipungukiwa, mtu akapungukiwa na afya, watu wanakupenda leo kwa sababu akikuagiza uende mahali unaenda. Siku ukipungukiwa na chochote kilichokuunganisha yeye na wewe, hutamuona huyo mtu kwenye maisha. Ni wachache ambao wanaweza kawa karibu na wewe ukiwa umepungukiwa, ni wachache. Wengi wetu, wengi wanakaaga mbali. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu najiunganisha. Sema leo Yesu najiunganisha na upako wa utere. Najiunganisha na upako wa utere, upako wa utere, upako wa mazidisho. Hili ni ombi kabisa. Kitaka na wewe lichukue. Waebrania tumeona hapo ngapi? Kila anachokisema Paulo, chukua kabisa na usiku na mchana ikiwezekana funga na kuomba. Kitabu kile Wakorinto wangapi? 11 tumeona mstari wangapi? Wa 5. Tumeshasoma hilo andiko nalo hapo. Wakorinto wangapi? Wa pili sura ya 11 mstari wa 5. Kila siku omba. Huyu mbona yeye anaona anavyosema, mimi sikupungukiwa na chochote walichokuwa nacho mitume wakuu. Kumbe leo naweza watu wakaanza wakafika mbali na ukaja ukawa sawa na wao. Sawa na wao. Amen. Ni ahadi ya Mungu. Kila mtu awe na kila kitu. Ni ahadi ya Mungu. Ukianza kuyachukia mafundisho kama haya, ujue Ibilisi ana mpango mbaya juu yako. Sema Bwana Yesu, naomba nirehemu, maana nimegundua dhambi na kukosa umakini kwangu kumesababisha laana hii ya kupungukiwa imeruhusiwa. Kuanzia leo, kuanzia leo, Bwana Yesu, nitoe kwenye laana hii, niondolee laana hii katika jina la Yesu.